Bana, niko na Michael Hyera hapa, tunazungumza michezo hivi sasa. Tunafahamu mnyama Simba amekwisha tinga hatua ya fainali ya michuano ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Muungano Cup Young Africans naye ametinga hatua ya fainali. Kuelekea hatua ama kuelekea katika michezo hiyo, yeye ana tathmini gani? Mimi naitwa Jado na hii ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze naye Michael Hyera atupitishe kwenye tathmini ya kiufundi kuhusiana na michezo hii miwili, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya mnyama Simba akianzia ugenini dhidi ya RS Berkane. Bwana Mkulungwa, vipi ndugu yangu?
Ndio. Bwana shwari, niko vizuri kabisa. Uzuri ni kwamba hiyo safari ambayo unaizungumzia Simba, wewe ulikuwepo Afrika Kusini.
Ile ya nusu finali ilikuwa South Africa.
Ulikuwepo Afrika Kusini au South Africa? Ulikuwa South Africa. Afrika Kusini wanaendaga watu wengine, wewe ulienda South Africa.
Durban.
Kwa ulikuwa South Africa.
Kuna tofauti Afrika Kusini na South Africa.
Afrika Kusini na South Africa tofauti.
Kwa mimi nilikuwa South Africa.
Uko South Africa, tuendelee.
Nataka tuzungumzie mchezo wa fainali. Kuna mijadala inaibuka hapa kwamba kombe la shirikisho linashiriki zile timu ambazo zimefeli.
Yes.
Kwa maana mtu akisema timu zimefeli, inawezekana ni kwamba timu hizo hazina kiwango ama hazina huo ushindani ambao tunatarajia kuona. Imefikia hatua ya nusu fainali, mabaki wawili, ni Simba dhidi ya Berkane. Tukianzia kwenye kauli ya kwamba pengine hii ni michuano ya timu zilizofeli, je, kwa kutizama performance za timu zote mbili, Simba na RS Berkane, tutakwenda kuona utofauti wa mchezo ama tutakwenda kuona kiwango cha aina gani kwenye mechi ya fainali ya kwanza?
Yeah, of course ni dhana ambayo inakuja kwa sababu pengine ya muktadha hasa mashindano yenyewe. Ukilink kwenye mashindano ambayo ni ya ngazi ya klabu ambayo yanasimamiwa na CAF, unasema ligi ya mabingwa ni number 1, then kombe la shirikisho inafuata hapo kwenye namba 2. Kungekuwa na ile michuano ya African Football League pengine nayo tungeona tafutia tuna link kwa namna gani, lakini kwa ilivyoanza ni kama yenyewe ilikuwa na take over, inaweza kuchukua wale washindi zaidi. Lakini ukiangalia kwa kombe la shirikisho, it's obvious kwa timu ambazo zinapata nafasi ya kushiriki kwenye mataifa ambayo yanapeleka timu moja moja, tukianzia hapo ni zile timu ambazo zinakuwa ni washindi wa kombe la ndani la ligi. Achana na ligi kuu ambayo unacheza kwa timu moja inaweza kacheza mechi 30, 38, inategemea na idadi ya timu ambazo ligi itakuwa inahusisha. Maana yake ni kwamba mchakato wake wa kumpata bingwa inakuwa ni tofauti, lakini pia anajulikana kama bingwa wa ligi kuu ya nchi husika. Hiyo ni ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho inawezekana dhana hiyo ikawa inakuja kwa sababu ya mchakato wa jinsi ambavyo mwakilishi wa kombe la shirikisho huwa anapatikana ni bingwa wa kombe la shirikisho la nchi husika, ambalo mchakato wake pia unahusisha timu ambazo, kwa mfano Tanzania inahusisha timu zote ambazo zimesajiliwa na TFF, ambazo zimesajiliwa na BMT, lakini zipo chini ya TFF, zinaweza kushiriki haya mashindano. Unaweza kuona inaanza hatua ya wilaya huko, inafuata hatua ya mkoa, ndio inakuja 68 bora, 32, inakuja 16, 8 bora, nusu finali, kinapigwa kwenye finali, mshindi ndo anaenda pale, sio bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana kwenye hiyo dhana ndio ikawa inaonekana kama ni mashindano ambayo pengine yanaonekana kuwa ni ya pili hapo. Lakini pia hata wenyewe CAF wanajua kwamba ligi ya mabingwa ni ligi ambayo inahusisha mabingwa wa ligi husika za nchi wanachama wa CAF, wanachama 54 wa CAF ambao wana ligi zao ziko pale notable, mabingwa wao ndo wataenda hapo. Kikaenda mbali zaidi kwamba kuna nchi ambazo zinafanya vizuri kwa misimu kadhaa, zikatengwa timu 12 ambazo hawa 12 watakuwa wao wanapeleka wawakilishi wawili wawili, wakawa taifa 12. Kwa hiyo unaweza kuona dhana pengine inaweza ikawa inaanzia hapo, lakini mind you, kwenye msimu huu timu ambayo inaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho RS Berkane ndiye bingwa wa ligi kuu ya Morocco Botola Pro, ambayo inatoa Raja Casablanca, inatoa Wydad Casablanca, inatoa FAR Rabat, ambao ni majiant kwenye soka la Afrika. Sasa msimu huu anacheza kombe la shirikisho, utasema nani kibonde? Wakati hao ambao wanashiriki ligi ya mabingwa obvious amewabiti kwenye ligi ya ndani, msimu huu ameenda kuchukua taji la ligi kuu kwenye nchi ya kwao. Simba Sports Club kwenye ardhi ya Tanzania amekwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa sababu msimu uliopita ilimaliza kwenye nafasi ya tatu nje ya zile nafasi mbili ambazo zinamfanya kwenda kwenye hatua ya ligi ya mabingwa. Lakini msimu huu muangalie performance wise, amekuwa na performance ya namna gani? This time around unaizungumza ligi ya Tanzania, hajapatikana bingwa bado, tofauti na ilivyo kwa Morocco, lakini Simba ni contender wa ligi kuu ya NBC. Tafsiri yake ni kwamba naye pia ni mshindani ambaye anashindana sawa sawa na mtu ambaye sasa hivi anashika kwenye nafasi ya kwanza. Unaweza kuona hizo vita jinsi ambavyo zilivyo. Kwa mimi nafikiri ni dhana ambayo of course kuna nadharia ambayo inaweza kuambia kwamba okay, ni sawa kwa sababu ya mchakato ambao unapatikana kumpata mwakilishi ama mshiriki wa kombe la shirikisho, lakini finally kucheza kwenye finali sio jambo ambalo kila mtu anaweza akawa analifanya. Utaangalia kwa misimu hivi karibuni timu ngapi ambazo zimeenda kucheza hatua ya finali, ni Majiant pia Berkane hawa ambao tunazungumza, Zamalek last season najua kile ambacho alikifanya. Angalia pia misimu ya hivi karibuni nani ambao ameenda kucheza vizuri kwenye kombe la shirikisho, Young Africans ambaye baada ya kucheza finali ya kombe la shirikisho unajua alirudi akawa bingwa wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo pengine mchakato wake tunaweza ukawa unafanya mashindano hayo kutajwa kama namba 2, lakini pia hata kile ambacho CAF wenyewe ana claim kwamba ni ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho namba 2.
Mnyama anatamani kuwa wa kwanza kuleta taji la Afrika nyumbani. Performance ambayo umeiona kutangia ikianzia hatua za mwanzo, makundi, robo, nusu kuelekea hatua ya fainali, anabakia na RS Berkane. Unaiona Simba ikienda pengine kuleta taji mbele ya RS Berkane?
Hizi ni mechi ambazo unasema unacheza kushinda, sio kucheza kuonyesha. Good luck ni kwamba Simba amecheza kwa kushinda kwa mechi nyingi, hajacheza kwa ajili ya kuonesha. Ukiangalia mchakato wake kuanzia mechi dhidi ya Tripoli ambavyo alicheza, ilikuwa ni mechi tough. Anaenda ugenini, anapata sare, anarudi nyumbani, anashinda. Ilikuwa ni ushindi ambao haukuja kwa wepesi. Lakini angalia pia njia yake aliyopita baada ya hapo kukutana na timu kama CS Constantine. Unakutana ambao ametolewa kwenye hatua ya nusu finali dhidi ya RS Berkane. Unakutana na timu kwenye kundi ilikuwa ni wale Sfaxien, ambao Sfaxien ni bingwa mara 4 kama nakumbuka vizuri wa kombe la shirikisho. Sio timu nyepesi ambao wanakutana nayo. Walikuwa wale Bravos ambao wenyewe unasema ni kama newcomer kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, michuano ya Afrika kwa ujumla. Lakini angalia kile ambacho alikidisplay. Kilikuwa ni display nzuri kwa sababu walikuja na mpira wa tofauti pengine kutoka Angola ambao walikuja wakatuonesha kitu kingine ambacho kilikuwa ni cha tofauti. Kwa hiyo kwa njia ambayo Simba amepita so far, unaweza kusema ni njia ambayo unawaona hatua zao na malengo ambayo walijiwekea. Ukisikiliza kile ambacho Mwalimu Fadlu anakiongea kwenye game plan yake kuelekea mechi inayofuata na kile ambacho anaenda kukiachieve, unaweza ukamuelewa kitu kimoja kwamba ninacheza mechi ya nyumbani ni achieve nini, ninacheza mechi ya away ni achieve nini. Kwa mfano tunaweza tukachukulia mfano mwepesi kwenye mechi ya mwisho ya nusu finali dhidi ya Stellenbosch. Amekuja Stellenbosch kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba ambao alicheza Amani Zanzibar. Simba ameshinda goli moja. Lakini mwalimu anakuambia objective yangu ilikuwa ni kuto kuruhusu goli kwenye uwanja wa nyumbani, of which kwenye hatua hizi ama kwenye mechi za namna ambazo ni za mtoano utasoma aggregate mwishoni, ni mpango mzuri wa mwalimu. Kwa hiyo kwenye technical unaweza kuelewa kwamba mwalimu ana awareness kubwa ya kile ambacho anakwenda kukifanya. Ukirudi kwa players unaweza kuona pia hamu yao. Unajua mwalimu unaweza kuwa na mawazo mengi ambayo unaweza kuwa unatamani wachezaji wayafanye, lakini awareness ya wachezaji, utayari wa wachezaji, wachezaji uwajibikaji wao kiwanjani, unaweza ukakusupport kwenye kile ambacho anakifanya plus kile ambacho management wao wanakifanya. Ukiangalia muunganiko wa kile ambacho mwalimu Fadlu anakionyesha, style ya kucheza ya Simba mechi za nyumbani na ugenini, zinaweza zikakupa picha pengine wanaweza kaja na display tofauti kwenye msimu. Kwa nafikiri ni moja kati ya fainali ambayo itakuwa ni tough kwa Simba, lakini unaona hiyo advantage anaanzia ugenini. Maana yake ni kwamba cheza vizuri ugenini kama ambavyo amecheza mechi nyingi kwenye msimu huu, ukiashiria mbali mechi ya Constantine ambayo alipoteza ugenini kwa magoli 2-1 kama nakumbuka vizuri, lakini the rest unaona kile ambacho yeye alikipata. Kwa hiyo unachojaribu kuangalia ni kwamba mwalimu amekuwa na hesabu nzuri kwenye mechi zote ambazo amecheza, lakini kwa sababu ni fainali na RS Berkane ameonekana kuwa kwenye kiwango bora, nafikiri kuna tension ambayo anatakiwa pia kwenda kuichukua.
Kwa kumalizia kuhusiana na mnyama Simba ambao ameshamalizana nao huku nyuma.
Ya timu ya ushindani sana, ni timu ambayo imetengenezwa kwa muda sasa, na kizuri ni kwamba wanaye mwalimu ambaye kwanza amewafanya wao kuwa ni timu ambayo kwa msimu huu imetengeneza mazingira mazuri zaidi kwa upande wao. Ndio taji lao la kwanza anachukua la ligi ya Morocco ya zaidi ya miaka 80 na huko ameshindana, lakini hajawahi kuchukua taji. Msimu ndo amechukua. Maana yake ni boost ambayo tayari ameshaipata. Lakini kingine style yao ya kucheza ni aina ile ile ya mpira wa timu nyingi za kaskazini ambao wanacheza. Hawako na techniques kubwa sana ambazo wanaweza kukuonesha kiwanjani, lakini plani zao mara nyingi Ni kucheza mechi zao nyumbani kwa asilimia kubwa na kupata matokeo. Angalia mechi ambazo Berkane ameshinda magoli mengi. Alifunga Stellenbosch magoli 5 kwenye uwanja wa nyumbani. Amefunga pia Constantine magoli 4 kwenye uwanja wa nyumbani. Maana yake strategically unaweza kuwa ni timu ambayo pengine kwenye uwanja wa nyumbani inajua jinsi gani ambavyo inatakiwa kucheza. Lakini angalia pia magoli yao wanapata kwa namna gani. Ni timu ambayo iko very direct kwamba tutakuwa na mpira kwenye eneo lipi kwa wakati gani na wakati gani ambao tutaenda kushambulia. Wanao wachezaji kadhaa ambao ukiangalia maturity yao inaweza pia ikawa inabeba kwenye baadhi ya mechi, inawafanya wao kuwa na usahihi zaidi wanavyokwenda kushambulia. Lakini kwa jinsi ambavyo Berkane anacheza ni timu pia ngumu kwenye kufungika. Of course walifungwa kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Constantine, lakini angalia ule ugumu ambao alikuwa anaupata Constantine, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo Constantine alikuwa anacheza zaidi kwenye eneo la RS Berkane, lakini angalia ugumu ambao walikuwa wanaupata. Moja kati ya timu ambayo kwenye kombe la shirikisho imekuwa na defense nzuri ni pamoja na RS Berkane. Kwa hiyo kwenye defense wise ni moja kati ya timu ambayo iko organized vizuri sana, wanaongozwa na yule Dayo ambaye ni nahodha wao, moja kati ya walinzi ambao wako vizuri sana kwa siku za hivi karibuni profile wise, lakini ni nahodha kiwanjani, anafanya kazi ambayo ni nzuri. Angalia timu yao jinsi ambavyo wametengeneza. Mbele yake pia kuna mtu ambaye anaweza akaharibu mipango ya wapinzani, ndio staili yao nyingi ambayo anatumia kuicheza. Yeye anafanya kazi hiyo kwa muda mwingi zaidi. The rest unaweza kuona ni wachezaji wachache ambao wako wide ambao wanaweza kwenda kushambulia na kutoa kitu kizuri kwa ajili ya timu. So ni timu ambayo unaweza kuona kiuchezaji defensively wako sawa sawa kwa sababu ya namba magoli machache ambayo ameruhusu, lakini pia jinsi ambavyo ana score unaweza kuona namba hii ya magoli. Kama amefunga magoli hayo 9 kwenye mechi mbili, maana yake ni timu hatari. Unatakiwa kwenda kucheza ukiwa na hatari kwamba wanashambulia kwa kasi zaidi na anaweza akakudhuru hasa akiwa kwenye uwanja nyumbani.